Ni visa mikasa ambavyo vimeendelea kuanikiza kupitia KTV TZ Online. Mtoto wa miaka 7 huko maeneo ya Fuoni Kibondeni Uwandani Unguja adhalilishwa na baba wa kambo kwa kuingizwa vidole katika tupu yake ya mbele. Mchezo huo mchafu umegunduliwa na mama wa mtoto huyo baada ya mtoto kumweleza mama. KTV TZ Online ilifunga safari mpaka Fuoni Kibondeni na kufanikiwa kuzungumza na mama wa mtoto juu ya mkasa huo.
Tendo la mwanangu, siku ya kwanza kanambia mwanangu, mama, mimi natiwa kidole na mjomba. Nikanyamaza kimya, mtoto sikumjibu kitu. Nikakaa siku ya pili kanambia, mama, naomba nipelekwe kwa baba yangu. Mmeo anajomfanyia sio vizuri, nishachoka. Nakwambia mama, hunijibu kitu. Mimi ananitoa kidole. Nikakaa kama siku ya pili namuomba Mungu. Nakumbuka kama siku ilikuwa saa 6 ya usiku, kitanda kiwili cha mtoto na changu mimi mwenyewe. Nimeamka saa 6 ya usiku, mwanamume wangu hayupo. Naangalia yupo kwa mtoto, kamvulisha suruale na kuanza kumtia kidole. Ikabidi niende kwa sheha. Kwenda kwa sheha kanipeleka kwenda mpaka kituoni. Nikaenda kuelezea na mwanangu akachukuliwa maelezo. Kapelekwa Fuoni Meli 7.
Kituo gani labda mama kwanza?
Nimefika hapo Fuoni, akatafuta askari, nikamchukua maelezo, mimi nikaeleza na mwanangu akamchukua maelezo akaeleza. Kabidi amchukue kwenda Mnazi Mmoja, akaenda kumpima, majibu akayaleta, akanambia mama rudi nyumbani kakae. Nimekaa kama siku mbili, ya tatu akaja kumkamata.
Majibu yalikuwaje kabla ya kukamatwa kwake kwanza? Wametoka kituoni, maelezo yamechukuliwa, mtoto kapelekwa Mnazi Mmoja, taratibu za kiutabibu zikachukua nafasi. Majibu yake yalikuwaje? Daktari alithibitisha kwamba limetokea au alikanusha kwamba halikutokea?
Alisema limetokea lakini hakumharibu.
Okay, mara baada ya hapo sasa tuendelee, nini kilitokea katika harakati za kukamatwa kwa mtuhumiwa na vitu kama hivyo?
Kaenda kukaa kama siku tatu, ya nne akarudi mpaka hapo hapo nyumbani. Kafika kaniomba chakula, nikamwambia mimi hakuna chakula na tena sitaki kukuona, ondoka. Kasema huna uwezo wa kunifukuza mimi na sasa hivi nina uwezo wa kukufanyia ninavyotaka mimi. Juzi kanifuata hapa, kaingia moja kwa moja chumbani kaniambia leo nakuua wewe, halafu namalizia kwa mwanao. Ndo nikamchukua mwanangu nikakimbia mbio, napiga kelele mpaka kwa kaka Ostani. Yaani ugomvi ni huo huo tu wa mwanangu, yeye analazimisha niendelee kuishi pamoja na yeye. Na mimi sitaki, yani sitaki hata kumuona kufika hapa.
Na mtoto ameelezea kadhia ya afiriti mkubwa ambaye ana haya baba yake wa kambo jinsi alivyokuwa akimfanya.
Siku ya kwanza ilikuwa mie mama iko tuna vitanda viwili. Mama alikuwa kalala kitandani na mjomba, mimi nilikuwa nimelala, alikuwa naumwa. Mjomba akanyanyuka akaja kitandani kwangu akaanza kunitia vidole, mimi nilikuwa nimelala. Mama akaamka, fahamka mama ndo akamwona mimi nilikuwa nimelala. Siku nyingine ilikuwa mia asubuhi, mama akaamka kaenda kuosha vyombo. Mimi nilikuwa ndani nimekaa, nilikuwa nacheza na mdogo wangu. Nikakaa akanisukuma akanishika hapa begani. Mimi ndo nikapiga kelele, mama akaja.
Na mjomba amekuwa labda akikuletea zawadi zawadi hivi au anafika na kuvuta tu kwa nguvu nguvu?
Ananivuta tu kwa nguvu nguvu, niletagi zawadi.
KTV TZ Online baada ya kutoka Fuoni Kibondeni moja kwa moja ikapiga kambi hadi maeneo ya Mwembe Madema katika makao ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi na kufanikiwa kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi Hassan Nasiri kwa nia kutaka kujua kama wana taarifa na hatua gani walizochukua.
Nitumie nafasi hii kuwashauri basi wananchi wa mkoa Mjini Magharibi kwamba unapoona askari waliokoko kaunta au askari wapelelezi hawachukui hatua muafaka katika jambo lako, tafadhali turudie kuwaelekeza kwamba kuna kulalamika na kuna kunung'unika na kusikitika. Naomba wananchi wa mkoa Mjini Magharibi waache kunung'unika na kusikitika, wajifunze kulalamika. Kulalamika ni kupi? Huyu mama tu rahisi tu ingekwenda kwa mkuu wa kituo, lazima ingesikilizwa. Lakini mkuu wa kituo naye kama ingekuwa amefanya makosa ambayo si aghlabu kutokea, ingeenda kwa OCD au kwa mkuu wa upelelezi wa wilaya au CCID. Lakini mwisho wake pia ingekuja kwangu mimi. Lakini sasa hivi napata tuhuma kwamba alikwenda kituoni kuripoti kesi, tumekuja kugundua haikuandikwa. Lakini ameondoka, anaendelea kunungunika mpaka waandishi wa habari wanatokea wanamsikia ananungunika. Naomba arudi kwa mkuu wa kituo, nimeshampigia simu, atamsikiliza. Asipomsikiliza, nimeshatoa namba yangu ya simu, mnayo waandishi, anipigie, nitatoka hapa nitamfuata kwake kumsikiliza shida yake, halafu nitamsaidia.
Asanteni.
Na kama ilivyo ada, uliweza kupata taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike channel yako ya KTV TZ Online popote pale ulipo. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.